Jumatatu ya leo Mungu ametutendea mema. Ametuletea mtumishi wa Mungu kutoka mbali, rafiki yetu sana. Huyu baba Mungu amemtumia sana kwenye eneo la kufungua watu. Nimesikia shuhuda zake. Ukienda kanisani kwake kama wodi, vichaa wanakaa hapo, wa mapepo wanakaa hapo, ni wodi, watu wanakula chakula, wanakemea pepo, sijui Maimuna, sijui limefanyaje. Yaani ni wodi, wakina Joy wanajua. Mnavunja, mnabomoa, lingine ngome, mnapata maelekezo. Basi namshukuru Mungu isitoka tumeanza. Jamani, yale mapepo nini tuliyafanyaje? Ile mizimu, si ndio? Sasa wakati asubuhi wanasema mtumishi wa Mungu wa Musa atakuja, nikasema yeye anayevunjaga kule sijui ndio mizimu, sijui ndio makina Maimuna. Jamani, yawe na majina yote tunataka yatoke. Tuwe huru, tuweze kumtumikia Mungu. Basi wakati namkaribisha, mpigie Bwana Yesu makofi, shangwe, heshima na nderemo. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Karibu sana. Amen. Nimepona. Amina.
Labda kabla mama hajaenda, nasema hivi, Mungu amempenda sana huyu mama na ameshakuponya. Ulipopanda leo hii, Mungu ameshakuponya.
Amen.
Na huo mguu wa kushoto uliokuwa unavuta vuta umemalizika kabisa.
Amen.
Niseme hivi, kwa kweli mimi sina cha kuzungumza, nitazungumza mengi.
Amina.
Mama huyu tangu nimeanza kumfahamu yuko vile vile, pamoja na tanuru la moto, lakini Mungu amemfanya kuwa kijana na atakupa maisha marefu.
Amen.
Atakupa maisha marefu.
Amen.
Utashuhudia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Barikiwe sana mama yangu.
Amina sana.
Asante.
Amina, asante sana.
Asante. Naomba tuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee kwa askofu wetu. Na nasema huyu ni rafiki yangu. Nikizungumza urafiki ni kwa sababu tuko rohoni. Tangu nimemfahamu wakati kanisa likiwa pale, amekuwa missionary wa kusini, na hii nimekuwa nikirudia mara kwa mara. Wamekuwa wakifanya kazi na mama kwa muda mrefu kwa ajili ya kusini mwa Tanzania nikiwa askofu, na ninamshukuru Mungu kwamba ile kazi pamoja mimi nimeachia uaskofu, lakini amekuwa akiendelea kuifanya ile kazi ya utume kule kusini. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji George Musa, nipo kule kusini mwa Tanzania. Kama alivyosema mama, tuko kwenye eneo ambalo ni la kitume, la kimisheni, na ule mji unahitaji nguvu ya Mungu sana. Na namshukuru Roho Mtakatifu hata aliyetoa ujumbe wa mama kwamba leo nimetiwa nguvu, na ndio ujumbe wangu huo, kwamba rudisha nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio nitakachokizungumzia wiki hii, kurudisha nguvu za Roho Mtakatifu. Najua pepo zote zimetoka, magonjwa yote yametoka. Sasa mimi nitakachokifanya kazi ni kwa habari ya kufundisha hili somo ambalo nilimwomba Roho Mtakatifu tangu tumewasiliana askofu. Lakini kabla sijaendelea, niwapongeze kwa kazi kubwa mama ambayo mnaifanya. Nilikuwa na tafakari, tulikuwa na kanisa yetu pale kwa marehemu askofu mkuu Mweni Songole, lakini hii imekuwa wonders, yaani aina ya kipekee. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya baba askofu na wachungaji wote na baraza la wazee na viongozi wa idara kwa ajili ya utendaji mzuri wa kazi ya amani. Hii alama haitafutika. Na mimi nasema hivi, hongereni sana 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 kwa kujitoa kwa sadaka zenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na niseme nilete salamu kwa ajili kutoka kwa mke wangu pia.
Ilikuwa tuje naye, lakini kwa sababu ya huduma, unajua unapotoka hamwezi kutoka wote. Kuna mambo mengi tulikuwa tunatembea naye sana. Mimi huwa natembea naye sana kwa sababu ya huduma ambayo tunazifanya. Na ninamshukuru Mungu ameendelea kunipa afya kwa miaka hii mpaka hivi leo, na ametupa kwa ajili ya makusudi. Sasa kwa sababu tunaanza leo katika mwendelezo wa wiki hii kama ni ya 4 ya wahubiri mbalimbali, utaona Roho Mtakatifu ataendelea kuchimbua na kukufundisha kadri anavyotaka yeye mwenyewe. Kuna maeneo mengine atarudia kama wahubiri wengine na walimu, na mimi sikuwa nao, lakini utashangaa ukiona hilo jambo linarudia, ina maana ni msisitizo wa Mungu juu ya hilo jambo ili uweze kulifanyia kazi. Sasa tutazungumzia kwa habari ya kurudisha nguvu za Roho Mtakatifu au kumrudisha Mungu. Na hata katika ile miaka 13 ya moto wa uamsho tunasemaga ule mstari ule wa Zaburi 105 mstari wa 4. Lakini huo mstari ulitoka kwenye Nyakati 16 mstari wa 11, Nyakati wa kwanza. Ndio hasa kwenye msingi wa somo langu utatoka huo kwenye mstari wa Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Somo litakuwa linaenda hapo. Na lengo langu ili tuweze kujua tunapotamka miaka 13 ya moto wa uamsho tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sasa huo mstari lazima tuutamke kiuhalisia. Na ninaamini kwa sababu nguvu za Mungu ziko hapa. Watu ambao walikuwa wamepoa au wamenyamaza kwenye maombi wataamka tena. Unajua msingi wa kuwa muombaji ni lazima ujazwe nguvu. Sasa hivi hatuna waombaji, wakeshaji. Hata ukiitisha maombi kama hivi unakuta watu hawana ule mwitikio, ni kwa sababu nguvu ndogo. Jamani, tunashindana na viumbe vya kiroho. Sasa ili kuvishinda hivi tunatakiwa tuwe na nguvu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Nitakuwa ninatoa shuhuda zangu mimi mwenyewe binafsi mwenyewe nilizoziona kwamba nguvu za Mungu zitakusaidiaje. Yaani ukitaka kufanikiwa ni lazima ukubali kujazwa nguvu za Mungu. Sana, sio kidogo. Yaani sana. Tunaposema nguvu ya Mungu ni kama pumzi ya uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tutaenda kusoma huo mstari wa Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. 11. Biblia inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kuna mambo mawili hapo. Daudi wakati amejazwa Roho Mtakatifu baada ya kulirudisha sanduku la agano, anawaambia Waisraeli, anasema Waisraeli, mtakeni Bwana na nguvu zake, lakini nguvu hizo mkizipata, mtafuteni Mungu siku zote. Sasa ukisoma kuanzia Nyakati wa kwanza, hiyo Nyakati wa kwanza sura ya 10 hadi 16, nitazungumza kwa ufupi sana uelewe, ili tunaweka kama msingi wa somo hili. Historia ya wana wa Israeli, Mungu alipoliunda hili taifa, aliliunda kwa makusudi kama kioo cha dunia. Jamani, mnanielewa eh? Naenda taratibu, sitahubiri. Nitajitahidi nisihubiri. Lengo la Mungu kulichagua na kulipeleka kule miaka karibu 400 wakaishi Misri, lengo lake kuliandaa iwe kioo. Na ndio maana walienda wachache, lakini kilichotokea leo hii imekuwa taifa la Israeli limekuwa ni tishio duniani. Sijui mnanielewa eh? Mnanielewa? Wewe unayefuatilia historia unaelewa, sitaki kukurudia huko. Kama ni wataalamu, watu wenye ujuzi ambao wanategemewa, hata haya mataifa makubwa unayoona Marekani wanajiringia kwa ajili ya Waisraeli, na wanaelewa kwamba lile ni taifa lililochaguliwa na Mungu, limeteuliwa na Mungu, teule. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba ni nini kinachoenda kutokea. Sasa ilifika mahali tawala zilianza, utawala wa Sauli. Alipotawala Sauli, tunakumbuka historia ya Sauli, mfalme Sauli, miaka 40. Lakini ilifika mahali utawala ule ulimkosea Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa amehama. Unajua kinachosababisha nguvu za Mungu zihame ni kukosea. Dhambi isipotubiwa Mungu anahama.
Jamani, mnanielewa eh? Yaani ile hali uliyokuwa nayo mwaka 77, mwaka 80, tunataka irudi kwenye wiki hii. Koria basaka rabaka. Robo shaka rabaka. Nashukuru nisikia mgumu tangu jana nilibeba mzigo. Sikutaka kusema hili lakini niseme. Kuna mtu alikuwa mfupa kuanzia hapa kama msuli unabana. Nimekemea nikasema tatizo ni mimi, mimi huwa nabebeshwaga mizigo. Sasa kilichotokea, yani nilipokanyaga tu hapa nasikia uponyaji. Mungu amemponya huyo mtu. Ulikuwa msuli unakusumbua sana, huu wa kushoto, na Bwana amekuponya. Sasa ananiambia hivi, nisikilize. Nguvu ndogo, lazima ujazwe nguvu nyingi ili usipate mashambulizi. Sasa historia inasema hivi, Israeli ilikuwa inamjua Mungu na Mungu aliweka agano naye. Ukisoma ile Nyakati wa Kwanza sura ya 10 na hii naielezea kwa ufupi. Kilichotokea, huyu Sauli alichaguliwa na Mungu, lakini ilifika mahali akamwacha Mungu, na yeye ndio ilikawa sosi ya Mungu kuondoka katikati yao. Sasa historia inasema hivi, walipoendelea wakawa Israeli wanapigwa na maadui zao Wafilisti. Sasa baada ya Sauli kufa, Daudi akawa ameingia kwenye ufalme. Akasema haiwezekani, Mungu ameondoka kwenye hizi, lazima tumrudishe Mungu. Akasema lile sanduku lililoibiwa ambalo lilikuwa linawakilisha kuwepo kwa Mungu. Unaona, Mungu alikuwa anatembea pamoja nao. Kwa hiyo Wafilisti baada ya kupiga na kuwateka wakalichukua na sanduku lile. Kwa hiyo Israeli wakawa anatembea hawana Mungu. Wakawa wanapigwa na maadui zao, wanaonewa na maadui zao. Unajua ukiwa na huna nguvu utaonewa. Karaboria. Mnanielewa eh? Sisi sio watu wa kuonewa. Sisi sio watu wa kuteswa. Sio watu wa kunyanyaswa na shetani. Sisi ni uzao mteule. Mungu ametuchagua. Mungu ametuinua. Kama ulikata tamaa, nataka nikuambie wewe ni mtu wa tofauti. Unaweza kusema hiki kifanyike, hiki kisifanyike. Koria basi. Sijui kama mnanielewa. Utanielewa tu. Akili zako weka pembeni, nataka roho yako. Si mnanielewa eh? Mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Na Mungu hajanileta kwa bahati mbaya. Mimi nataka leo utoe akili zako pembeni, umruhusu roho. Ukimruhusu roho utajazwa. Na hapa mimi leo sitakemea kwa sana, najua pepo zote. Mimi nataka ujazwe roho, alafu usikie sauti ya Mungu, uone maono. Sijui mnanielewa eh? Mnanielewa wapendwa? Kwa hiyo kilichotokea, Sauli, Daudi alipoingia akaweka mkakati, akawaandaa Walawi na makuhani. Akasema haiwezekani, tutatembeaje miaka yote bila Mungu? Unajua unaweza ukatembea hata kwenye Ukristo, ukatembea miaka yote lakini Mungu hayupo, hayuko na wewe. Si mnanielewa eh? Na hii ni hatari. Sisi sio watu wa kutokutembea na Mungu. Sasa Mungu anajidhihirisha kwa nguvu zake. Akaandaa kuhani na Walawi na waimbaji, wale waimbaji Walawi, kila kitu. Akasema niendeni kalichukue sanduku. Sasa ukisoma mstari wa sura 13 hiyo sura zote kuanzia wa 10 wa Nyakati wa Kwanza hadi wa 16 ndio tunapokuja mpaka Daudi anavuviwa na Roho. Kwa nini anasema hayo? Naomba ukasome nyumbani hizo sura zote. Naeleza kwa ufupi ili niende kwenye kiini. Sasa ilipofika mahali akapanga timu, wakaanza kwenda kulichukua sanduku. Walivyoenda wanaisifu, wanasifu, wanaimba. Sasa wakati wanakwenda, wale ng'ombe waliochukua lile sanduku wakajikwaa, likataka kuanguka sanduku. Sasa kijana mmoja Uza akataka kusaidia. Mungu hasaidiwi. Mungu anajitegemea mwenyewe. Mnanielewa eh? Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa eh? Mungu hasaidiwi na kitu. Hahitaji booster, hahitaji chochote ili afanye. Anafanya yeye kama yeye kwa sababu ni Mungu muumbaji. Koria basekerebo. Sijui mnanielewa? Ora basekerebo. Nataka ufunguke unielewe.
Sasa aliposaidia akapigwa na radi, Uza akafa pale pale. Wakampelekea Daudi taarifa kwamba bwana, sanduku limeua mtu. Unajua uwepo wa Mungu unapofika mahali, hata kama kuna pepo mchawi lazima atasalimu amri. Mnanielewa? Hawezi mchawi pepo kukaa katikati ya nguvu ya Mungu. Hata kuchezewa na wachawi na mapepo hutachezewa, kwa sababu una Mungu wa kweli. Na kwa nini tunachezewa chezewa? Uwepo wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu ni chache. Tunahitaji nguvu turudishe ili tuwapige maadui zetu. Lazima tuwapige maadui zetu. Shetani na majeshi yake na mapepo na wachawi na waganga lazima wafyate mkia. Koriaba sekereboriaba. Nisikilize pale, usinishangae. Huu ni wakati wa nguvu za Mungu, na hizi siku za mwisho Mungu anaamua kushusha nguvu kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, na ndio alichotutuma. Kilichotokea, aliposikia vile akaogopa, akasema sasa hili sanduku likija hapa litaniua. Wewe Obed Edomu Mgiti, lichukue hilo sanduku peleka nyumbani kwako. Sasa nakueleza siri ya nguvu za Mungu. Ukichukua nguvu za Mungu ukizipeleka nyumbani, nyumba yako itabadilika. Sijui mnanielewa? Ukipeleka ukiwa na nguvu za Mungu, ukienda sokoni mambo yatabadilika. Alipochukua ile sanduku, mwezi wa kwanza, wa pili, Daudi anasikia yule bwana amebarikiwa, akasema haiwezekani, hapa naweka mpango wa kulirudisha sanduku la Mungu. Ndio maana nimekwambia rudisha nguvu za Roho Mtakatifu zilizopungua au zilizopotea. Ulikuwa wewe sio hivyo. Kila mtu ujihoji hapa, ulipookoka mwaka ule ulikuwa fire, ulikuwa unaomba, ulikuwa unakesha, ulikuwa unafunga. Leo iko wapi? Karabori ya baga. Muulize jirani yake, leo ipo hiyo? Mdodose namna hiyo. Mwambie mpendwa, ipo hiyo siku hizi hivi? Ah, mbona mguse mguse guse, mwambie mpendwa, siku hizi ipo ile ya zamani? Shida ni hapo tu. Sanduku imeondoka, nguvu imeondoka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Baadaye nilikuwa nikisomaga hapo huwa nafurahi sana. Daudi akaunda timu maalumu nyingine ya Walawi na makuhani, na yeye akiongoza, hakurudi nyuma. Na ndio maana wewe kama ni kiongozi wa familia, kama ni baba, lazima uweke utaratibu kwa habari ya ibada pale nyumbani, mambo ya kufunga, mambo ya kuomba. Tusiwache watoto muda wote tuisheni tu, tunawapoteza. Daudi akaongoza kundi, huku akaanza kusifu, kaanza kusifu, wakaenda kulichukua lile sanduku. Walivyoliingiza kwenye mji wake wa Daudi, Biblia inasema hivi, Daudi akijaa Roho Mtakatifu, ndipo sasa baada ya kutoa sadaka sana na kumpazia Mungu sauti na kumsifu, ndipo anavuviwa na Roho Mtakatifu. Ndio anasema mstari huu, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo alivuviwa. Roho Mtakatifu alikuwa anamwambia, waambie Waisraeli, cha kwanza ni kurudisha nguvu, cha pili ni kutafuta uso wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni wiki ya 4 tunaenda. Kwa hiyo unapokuja hapo ufanye makosa, unatimiza lile ambalo Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo kama kuna kitu cha thamani katika siku za mwisho tumepoteza au kimepuuzwa, ni kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na wakati huu, nyakati za mwisho, shetani huwa anahakikisha watu hawajazwi Roho, au kama waliojazwa anahakikisha anaziondoa. Yaani siku za mwisho hizi anachofanya, anahakikisha mtu akiokoka hajazwi Roho. Unaweza ukashangaa mtu anakaa miaka 16. Nimewahi kukutana na kesi kama hii. Nilienda kuhubiri eneo fulani huko Manyara, kwenye makanisa yetu haya.
Sikuwa ninafundisha kwa sababu ilikuwa ni makongamano ya majimbo, nilipangiwa huko. Yule mwalimu alikuwa ameokoka miaka karibu 10 na kitu, 10 nyuma. Yamehubiriwa mafundisho, yamefundishwa mafundisho ya Roho Mtakatifu, hajawahi kujazwa. Lakini ni mwaminifu, anatoa mafungu ya 10. Kwa habari ya Roho Mtakatifu hamna kitu. Baadaye nilipokuwa nafundisha, nikafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Hili somo hili, nguvu ya Mungu, umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yule dada baadaye nilipoondoka akanitafuta simu akanipigia. Sasa alikuwa na vitabu vyangu fulani. Akaniambia, mchungaji, umefundisha somo. Mimi sio mafundisho, nimeyasikia mengi. Wewe sio wa kwanza, lakini mimi sijawahi kuomba nikabubujika na kunena kwa lugha, lakini naomba. Kwa nini? Na dhambi gani? Ina maana mbinguni siendi? Aliniuliza maswali magumu sana. Hivi una habari? Kitu kitakachowafanya nusu ya kanisa wabaki ni kumkataa Roho Mtakatifu. Soma Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13. Kitakachofanya nusu ya kanisa wabaki, sikiliza, ni kutokujaa Roho Mtakatifu na kukataa Roho Mtakatifu. Nitaieleza hiyo katika wiki hii. Nikamwambia dada, kwa nini tunamhitaji Roho? Nikaanza kumfundisha, nitaeleza huku mbele kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nitaeleza, ziko sababu nyingi, lakini chache tu za msingi. Nikaanza kumfundisha, nilipomfundisha akasema sasa leo nimeelewa. Nikamwambia sasa ukiwa hapa, wakati nazungumza naye, kwa sababu alifungua moyo. Unajua Roho hawezi kuja kama hujafungua moyo na kama hujamtaka. Alifungua moyo, alianza kunena kwa lugha, alijaa. Nikamwambia achilia. Yule dada nikaona nesa, nimeomba naye nikamwacha. Aliomba masaa 3. Kwa akili ya kibinadamu huwezi. Ndio maana leo hatuna waombaji. Lazima turudishe nguvu ya Mungu. Lazima turudishe ule Pentekoste wa miaka 70, 80. Na nielewa wapendwa, kama nyinyi hamkuwepo kizazi, lakini Pentekoste ile watu walikuwa na kesha, wanafunga, wanaomba bila kuambiwa na watu. Kwa hiyo siku za mwisho hizi watu wanatimiza unabii. Timotheo wa pili sura ya 5. Kwa hiyo watu wasipojazwa Roho Mtakatifu, sababu hii wanatimiza unabii wa siku za mwisho. Andika hivyo kama unaandika. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Watu wasipojazwa Roho Mtakatifu, wasipomkubali Roho Mtakatifu, wasipokubali kurudiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wanatimiza unabii. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Sasa ukianzia mstari wa kwanza, Paulo anamtahadharisha dalili ya siku za mwisho. Sasa anaorodhesha pale wakaidi, wakali, wapendao anasa kuliko mpenda Mungu. Lakini mwisho hapo mstari wa 5 mwishoni, sasa wenye mfano wa wokovu lakini wanakataa nguvu za Mungu. Unajua nguvu za Mungu zilivyo, wakati mwingine zinakujaga kutokuelewa. Na labda nifafanue hapa kidogo, kwa sababu katika miaka hii nimejifunza 35 kwenye huduma hii, nimejifunza mambo fulani. Na hasa kwenye huduma tunapoombea watu Roho Mtakatifu. Mara nyingi nguvu za Mungu zinaposhuka zinakujaga kwa nguvu sana. Huu mwili unakuwa kama karatasi. Labda kama ulikuwa huelewi. Yaani huu mwili unaweza ukarushwa rushwa huu usijielewe. Sio umepoteza akili, akili unazo lakini huwezi kuhimili ile nguvu. Mnanielewa? Sasa wengi huwa wanatafsiri kwamba ni mapepo. Sio kila kuanguka ni pepo. Na hapa tumekosea wakati mwingine. Mtu amedondoka tunaanza kukemea toka, wakati tunakemeaje roho jamani? Yaani siku zote iwe pepo jamani kwa mtu, roho. Na sisi hao wahudumu pia tuwe na ufahamu kama mtu anamtukuza Mungu, anamsifu Mungu, jamani pepo haiwezi kumtukuza Mungu. Kwanza mtu atakosa ile self control, kujitawala, hajielewi. Lakini kama mtu anagagaa, anaruka, anamtukuza Mungu, jamani sio pepo. Na hapa ndio tunapokosea. Wewe mtu akirushwa, mwache hapo ashughulikiwe. Roho huwa anakarabati tabia, anakokotoa vikokotoo vya uchoyo, ubaili, sijui nini, usengenyi, anakokotoa.
Kwa hiyo Roho anaposhuka yeye ni moto, ana nguvu. Kwa hiyo wewe jiachie akukokotoe. Kama kulikuwa na magonjwa tena mara nyingi mimi nimeona watu ambao tumeombea magonjwa wameshindikana, mara nyingi Roho Mtakatifu huwa ananifundishaga, ananiambia hawa wajazwe Roho Mtakatifu utateseka sana ukemea, toka toka toka. Hapo akijazwa Roho ni rahisi. Na ukimfundisha Roho Mtakatifu, akifungua moyo wako anashuka Roho Mtakatifu akishuka anatakasa kila kitu, unashangaa mtu mwepesi. Kwa hiyo upate shida. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka huwa anakuja kwa nguvu sana. Kisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 4 yote, utaona siku ile anasema mahali pale palitikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu, mstari wa 29 hadi 30 bana na moja. Kwa hiyo kuna tafsiri ambayo inasumbua watu, anasema mbona watu wanadondoka, mbona watu wanaanguka? Kuna mahali fulani wakati nimeanza huduma sasa nikawa ukiweka mkono mtu mwenyewe anadondoka. Sasa watu wakasema, George unafanyeje wewe? Mbona unawadondosha watu? Nikamwambia sio mimi. Alafu wewe unaweka mikono. Nikamwambia sasa mimi sitaweka mikono. Yaani Mungu akaniambia nisiweke mikono kipindi hicho. Nitakachokifanya mimi nitaomba, Roho Mtakatifu atashuka mwenyewe. Maana wengine wanasemaga yule anapaka dawa. Tumefika mahali hatuziamini nguvu za Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa pembeni. Lazima tufike mahali tujue kwamba Mungu anashuka kwa kiwango cha tofauti cha siku za mwisho. Anataka kurudisha heshima ya kanisa, heshima ya kwako wewe. Dunia hatutaiweza hii bila nguvu ya Mungu. Wapendwa, tutahangaika. Nguvu za Roho Mtakatifu ndio kiboko ya kila kitu kwenye dunia hii. Sasa Paulo aliliona ili siku za mwisho. Jamani, leo naanza utangulizi. Sasa mtu asipojazwa Roho Mtakatifu anakuwa mtu wa kawaida. Na shetani sio tishio kwake. Anachoogopa shetani kwa Mkristo ni nguvu za Mungu tu. Nguvu za Roho Mtakatifu nyingi alizonazo. Sio fedha wala elimu. Jamani, mnanielewa eh? Elimu isipokuwa na nguvu ya Mungu, nisikilizeni. Sio tunapiga vita elimu. Elimu tunaitafuta na tunasoma. Hata Yesu mwenyewe alikaa nao darasani. Aliwafundisha degree, akawapa degree ya theology ya elimu. Lakini huyu Yesu huyu, nisikilizeni, akaona elimu haitoshelezi. Hawa watu wana upungufu. Akamwambia, kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Mmepata maarifa, namna ya kuhubiri, namna ya kutumika haitoshelezi. Kuna mambo mengine ndugu zangu wapendwa, elimu haiondoi. Kuna magonjwa sugu, kansa, HIV, figo, pressure, kukosa uzazi. Nilikutana na mama mmoja, mke wake ni dokta, alikuwa hapa Dar es Salaam. Amekaa miaka 8 hajazaa mtoto. Matokeo yake baadaye akawa na tatizo kwenye mirija. Akaenda hapo Muhimbili akakata mirija yote. Kwa hiyo kushika ujauzito, kuconceive ikawa ni ngumu, haiwezekani. Alipohamia Mtwara, mume wake akawa sasa anataka kumpeleka India wakaweke mirija ili wapandikize mtoto. Elimu ni dokta. Sasa alipokuwa anakaa jirani, alikuwa anakaa jirani na mshirika wangu. Akamwambia twende kanisani. Anasema nilishachoka, kama kuombewa nimeshaombewa, nimeshazunguka sana. Yamkini huko hapa una mawazo ya kwamba kuombewa nimeshaombewa, sioni chochote. Nisikilize jioni ya leo. Nisikilize jioni ya leo. Umeombewa, unaona hakuna matokeo, nisikilize jioni ya leo kwamba iko nguvu yenyewe ukiruhusu inafanya yenyewe, kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Yule mama akaja kanisani, akaletwa. Alipokuja akanielezea historia yake. Nikamwambia sasa umeombewa sana? Nimeshaombewa sana. Tena na makanisa yetu haya ya Kipentekoste. Kaambia sasa nimekata tamaa mchungaji, hata ibada, hata kanisani. Unajua, nataka niwaambie kwa nini nazungumzia nguvu ya Mungu. Sisi tuko duniani, tusipokutana na mahitaji yetu mioyo inasinyaa. Tuko duniani tunahitaji kula, tuko duniani tunahitaji kuvaa, tunahitaji nyumba, tunahitaji kila kitu. Hivyo ni vitu vya msingi, hatuwezi kuvipuuza. Mnanielewa? Sasa mimi ninakufundisha namna gani ya kutembea katika dunia hii. Tuko hapa kiroho, lakini tunaishi tufanyeje? Ndio hii mbinu nakupa. Jamani, mnanielewa eh?
Hii mbinu nakupa, unafanya shughuli zako huko duniani, wenzio wanatumia tunguli, wameshatoa kafara za watu. Unanielewa? Wanatoa kafara za watu, washatoa sadaka. Hizo nguvu za giza ndio zinakusanya wateja. Unanielewa? Unanielewa? Sasa kukusanya pesa wewe kutoka kwa watu au wateja, lazima uwe na nguvu ya Mungu ya ziada. Unanielewa? Wafanyabiashara mpo? Wenzenu wanatumia njia hizo. Kama mtu hana Mungu wa kweli, lazima atakuwa mshirikina kama sio mchawi. Unanielewa? Sasa hao watu wanatoa kafara, wanatoa makafara ili biashara zao ziende vizuri. Sasa mtu wa Mungu lazima uwe na nguvu ya ziada. Korabasekerebo robo shakarabakerebo rakasekerebo. Lazima uwe na nguvu ya ziada, la sivyo utafeli, utashindwa. Dunia imejaa shetani. Sasa lazima tumwaibishe shetani na mapepo yake na mawakala wake na wachawi wake. Na sisi kanisa ndio wenye dhamana ya dunia hii. Mtu uliyeokoka wewe ndio dhamana, kama inavyoogopa Israeli. Israeli wale kimwili, lakini sisi ni kiroho. Mungu alishaweka agano na taifa lile. Alishaweka agano. Sasa sisi Mungu Yesu ameweka agano na sisi kupitia damu yake. Nikamwambia dada, haya umeombewa sawa. Nikamwambia sasa tunaomba. Nikagundua shida ni imani. Nikamwelekeza pale, sasa mchungaji, basi omba. Kakaa kimya tu. Nikaomba, nimeomba dakika 2, 3, nusu saa. Nataka kuacha, naambiwa endelea. Yaani saa nzima mtu mmoja namuomba, naambiwa usiache. Unajua shida ni nini? Tunapoomba maombi hatung'ang'anii. Lakini Yesu alisema hivi katika Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Sasa ili usikate tamaa unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu nyingi. Kwa nini umeomba hicho kitu umekata tamaa? Lakini Yesu asema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Sasa kukata tamaa kunakuja kwa namna gani? Nguvu ndogo, usipoona matokeo. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu utang'ang'ana. Jamani, mnanielewa? Yule dada nikaendelea, saa moja ikapita, inaenda na nusu. Kwenda na nusu ililipuka roho ndani yake. Unataka kututoa mtu, tumekaa tangu akiwa mdogo. Akasema Roho Mtakatifu ananiambia hoji tu. Mlifanya nini? Sisi tulikabidhiwa na mama yake na bibi yake. Unajua huko duniani kabla tujamjua Mungu tunakuwa tumekabidhiwa kwenye maagano ya mizimu. Na hii ndio inatesa watu. Inafuatilia. Sikilizeni. Kwani na waulizeni, wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu miaka 40, si walikuwa na vita? Walifuatiliwa na maadui. Kasome yale mataifa 7 yaliyowafuatilia. Vita haitaisha hapa mpaka tunapaa pale juu. Sisi ni watu wa vita. Jamani, mnanielewa? Yako mataifa 7 yanafuatilia mapepo hayo. Walivuka bahari ya Shamu, Farao na jeshi lake. Lakini ukisoma historia wana hizi mataifa yale yaliyosoma na Mungu, ukisoma theolojia vizuri inasema aliacha kwa makusudi ili kuwafundisha wana wa Israeli vita. Ndio maana wale watu hawawezekani duniani. Walifundishwa. Kwa hiyo vita yako haitaisha. Jamani, mnanielewa? Sasa nakupa silaha ya vita, bomu la nyuklia, nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, mnanielewa eh? Au hujasoma Marko 10 mstari wa 28 hadi 30? Petro wakati anamuuliza Yesu, tutapata nini basi tuliokufuata wewe? Akahesabia nyumba, magari, kila kitu. Lakini pamoja na udhia. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza inaelezea vizuri sana. Udhia inaelezea vizuri. Asa mateso endelevu. Mnanielewa? Mnanielewa? Huku inasema udhia, udhia haijafafanua, lakini Biblia ya Kiingereza inasema mateso endelevu. Baada hapo uzima wa milele. Sasa haya kuyakabili mateso hapa duniani lazima uvikwe nguvu. Korabaseke. Hapa ni uwanja wa vita. Sasa tulimchukua huyu.
Tulikabidhiwa. Kwanza kwa nini aliolewa? Kumbe mapepo naye anazuiaga hata kuolewa. Mizimu hii. Akaolewa. Lakini tumemkomesha. Nikamwambia mmemkomeshaje? Yes, hatazaa milele huyo. Shetani mkorofi. Si tumenyofoa mirija yake yote, tumekata, tulimpeleka hospitali. Na ndio maana jamani, mnapoenda huko ombeni. Tumekata kata mirija yote, kwa hiyo hazai. Nikamwambia nikapata ufunuo baba. Sauti ikanijia ikaniambia, Yesu, kwani mimi nilizaliwaje? Yaani nilisikia sauti ya Yesu na mimi nilizaliwaje? Mimi hakuna mwanadamu aliyehusika. Kibiolojia inakataa, hata madaktari wanachanganyikiwaga. Kuna mambo hayawezekani kibinadamu, lakini Mungu anaweza. Nataka nikuambie jioni ya leo, Mungu anaweza. Na yuko hapa kukuwezesha wewe. Wamekwambia madaktari haiwezekani, lakini nataka nikuambie unapona. Nisikilize, unapona. Unapona. Acha taarifa za madaktari, unapona. Yesu anasema na wewe unapona. Umevunjika moyo, umekata tamaa, lakini unapona. Korabasekerebo. Nasikia kuna watu wamechoka, wanakata tamaa. Nisikilize, Roho Mtakatifu anasema na wewe. Kuna mambo hayawezekani kitabibu, kidaktari haiwezekani, lakini yuko Mungu aliyekuumba wewe, anakujua. Nikaambia sasa leo mnaondoka hapa, yuko Roho Mtakatifu anasema usimtaje huyo muumbaji. Shangilie Yesu. Kumbe hata shetani anamjua Roho Mtakatifu ni muumbaji. Unajua ni muumbaji? Soma Mwanzo 1:2. Ndio aliyetenganisha dunia, kila kitu kilikaa pamoja. Unanielewa? Alafu kumbuka ile Luka 1 mstari wa 26 hadi 35 pale, jinsi Yesu alivyoletwa duniani kuja kuchukua mwili, ni Roho Mtakatifu aliingia kwenye tumbo la mwanamke bikira, alikuwa hajajuana na mwanaume ya aina yote, aliingia akaumbwa Yesu katika mwili. Na ndio maana kwambia Roho Mtakatifu ni muumbaji. Tumempuuza, tujamuelewa, tunasumbuka mno. Nikasema Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu uliyesababisha Yesu akazaliwa. Ingia kwenye tumbo la mama huyu, ingia kwenye tumbo la mama huyu, ingia kwenye tumbo la mama huyu. Nilisikia yule mama anaruka juu, anagaga chini, anaanguka, akajazwa Roho Mtakatifu hata kabla hatujamuongoza sala ya toba. Yesu hana upendeleo. Kwani usomi maandiko kwa Kornelio kule? Watu walijazwa Roho Mtakatifu wanasikiliza neno tu, walifungua mioyo yao. Yule dada akaanza kugagaa, asante Yesu, ananena kwa lugha. Nikamwacha hapo ofisini, wala sikuweka mikono wala chochote. Roho Mtakatifu. Yule dada kutoka pale sasa, mchungaji, yani mwepesi. Nikamwambia tayari ishakuwa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kufika wa nane anasikia malaria. Nikamwambia nenda kapima. Aliamua kuokoka. Kwenda kupima, anamwambia una ujauzito. Alikataa. Ilipita mwezi mmoja na nusu. Akasema nilifanyia operation Muhimbili. Akasema kalete vitu, kupeleka daktari, anasema huu ni muujiza. Daktari mwenyewe anasema huu ni muujiza. Mpaka leo yule dada sasa hivi ana watoto wawili wako sekondari wote. Daktari yule baada ya kuona mke wake ametendewa vile ujauzito, mwenyewe alikuja kanisani, mwenyewe alisalimu amri akaokoka. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Kuwasadikisha wachawi ni ngumu jamani. Waabudu shetani ni ngumu. Lazima wakutane na mkono wa Mungu. Si mnanielewa? Katika miaka hii nimekutana na mambo mengi, nitashuhudia tu. Hebu niende mahali fulani. Nitakapoishia hapo hapo leo ili tuingie kwenye maombi ya Roho. Nataka tuwe na muda mwingi wa kujaa nguvu. Leo kila mmoja nitataka ashughulike mwenyewe kurudisha ile hali. Jamani, mnanielewa? Sasa hebu jiulize, kwa nini Wafilisti? Kwanza ukisoma huko mwanzo historia ya Samsoni tunaelewa sura ya 13 Waamuzi 13, 14, 15, 16, kasome hizo. Mimi nakupa tu.
Waamuzi sura ya 13, ukarudie kusoma, usiandike tu, karudie kusoma habari za hizi ninazozielewa. Jinsi Samsoni alivyoitwa, alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Ukisoma historia yake, alipiga watu wengi, aliweza kunyanyua mageti. Nilikuwa natafakari siku moja, ilikuwaje wale mbweha 300 mpaka walikaa mahali wamedumaa, wamekaa hivi? Nikaambiwa Roho Mtakatifu aliwakamata. Unajua kuna mambo ukisoma Biblia mpaka unasema, unaweza ukasema ni uongo. Sio uongo, ndio halisi. Jamaa lile lilikuwa na nguvu ambayo mpaka mbweha wanakusanyika pamoja. Alafu wananyamaza kimya, anawafunganisha mikia ile, anawafunganisha mikia. Alafu anawatuma kwenye mashamba ya Wafilisti. Sio kitu cha kawaida. Sasa Wafilisti, mfalme wa Wafilisti na jeshi lake, mtu mmoja alitetemesha nchi ya Wafilisti. Kumbe sisi tuko wengi sana Tanzania. Kama tutaruhusu kujaa Roho, nataka nikuambie moto utawaka usio wa kawaida. Mtu mmoja tu, nchi ilitikisika. Wakashindwa namna ya kumkamata. Wakasema sasa hapa lazima tujue asili ya nguvu zake nyingi. Hawakusema pesa, uwezo wake, asili ya nguvu zake nyingi. Chanzo ni nini? Hizo nguvu anazofanyia hizi, kuna chanzo. Na ndio hapa tunachotaka kukuwekea msingi. Shetani ameng'oa nguvu kwa watu. Hata ukijitathmini hapo unaigundua kwamba umepungua. Mliokoka miaka 70, 90, 80, mnasema wokovu wa mwaka ule sio wa mwaka ule. Sasa tunataka leo turudi. Zamani ulikuwa unakesha, zamani ulikuwa unawahi kwenye ibada, zamani ulikuwa unakuja kwenye WK, zamani ulikuwa unakuja kwenye vijana. Leo iko wapi? Korabasekere. Umepungua. Na unajua ukiishiwa nguvu, nitakuonyesha athari yake Samson kule. Unakamatwa. Unakamatwa. Yaani watu wamekamatwa eti. Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako tunarudisha nguvu zetu leo. Sasa ukisoma ile Waamuzi, niishie hapa leo ili tuwe na muda wa maombi. Waamuzi 16, nataka tuwe na muda mwingi wa maombi. Waamuzi 16 mstari wa 5 anasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze, anaambiwa Delila, upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Hapo baada ya mbinu za kijeshi, makomando, sijui wapelelezi kushindwa. Kuna mambo mengine kiakili yanashindikana, lakini Mungu huwa hashindwi. Sasa wakapanga mbinu, wakasema hapa tutumie mbinu gani? Mwanamke mjanja kahaba akamrubuni, katumwa Delila, kaanza kumbembeleza. Tunafuatilia, ukisoma hii sura zote utafuatilia kwa sababu ya muda. Mdanganya mara hii mara hii, akawa na mbugudhi kila siku, kwenda kwenda siku yake. Na sasa ukisoma sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia ya Kiingereza anasema alienda kwenye mji wa Gaza, alafu alilala kwa kahaba usiku kucha, anatembea naye. Kosa hilo. Na akampa na kileo. Kosa hilo. Nitazungumza vitu vitatu vinavyonyonya nguvu za Mungu. Cha kwanza fedha, wanawake au wanaume, na vyeo. Nitazungumza hivyo vitu. Jamani, ninavyozungumza mimi nimepitia kwenye majaribu haya. Sizungumzi kwa nadharia. Kama Mungu atanipa neema nitazungumza. Sasa ukisoma hapo, ina maana ameahidiwa pesa. Mtu aliyetikisa nchi. Na ujue shetani halali. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa hebu tujiulize kwa ufupi kidogo. Tunaposema nguvu za Roho Mtakatifu ni nini hasa? Tunaposema nguvu ya Roho Mtakatifu sio nguvu. Ni Mungu mwenyewe anahamia ndani yako.
Kwa nini tunathibitisha Roho Mtakatifu ni Mungu? Alitenganisha dunia hii. Mwanzo 1:2. Na shuhuda ziko nyingi. 11 ile ukisoma Mwanzo anasema na tushuke, ina maana utatu pale. Roho Mtakatifu alikuwepo. Lakini uthibitisho zaidi Luka 1 mstari wa 26, alipoenda kwa Mariamu akiwa bikira, anasema mstari wa 35, anapewa taarifa, anapojiuliza mstari wa 34, litakuwaje neno hili maana mimi sijui mume, unaniambia nitashika mimba na kuzaa mtoto. Anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu lazima aje juu yetu na nguvu zake. Jamani, mnanielewa eh? Sasa zinaposhuka nguvu ndio zinaporekebisha mambo. Sio tu kupokea. Unaweza ukapokea kwa nje, unanena kwa lugha, lakini hujafeel, hujahisi ule uwepo wake. Achia moyo wako. Achia. Labda nitoe ushuhuda mimi kidogo kabla sijamalizia. Mimi niliokoka. Mimi nilikuwa mtumishi wa jeshi la magereza. Tumika magereza nikiwa mkufunzi wa kufundisha muziki kule chuo cha maafisa magereza Mbeya. Na kwa muda wa miaka 3 niliteswa na wachawi sana. Sijaokoka, ni kijana mdogo. Sasa ukiwa unapendwa hapo kazini, ujue lazima utapata mashambulizi kama una Mungu. Kwa hiyo miaka 3 nikawa napigwa na wachawi. Usione watu wanatembelea huko na majumba, hata wengine wananisikiliza huko. Kuna watu wanateseka, wana magari, wana majumba, wana mabilioni na matrilioni. Hawalali. Hawana raha. Kuokoka kuzuri jamani. Kuokoka kuzuri mno sana. Baada ya kutumia vileo, nafupisha tu, kutumia vileo nini kila kikushindikana, nikaanza kwenda kwa waganga. Zunguka sana mpaka ziwa Nyasa huko. Baada ya kushindikana sasa ndio nilipokutana na Yesu. Historia ndefu kidogo. Mimi nilipoteza uhai. Yaani dakika kama 45 nilipoteza uhai kabisa, kufa. Yesu mwenyewe akanitokea. Sasa baada ya kuzinduka kutoka kwenye umauti, nimekaa kitandani. Wananipepea, maana watu wanasema amefufuka, amefufuka. Kufa kupo. Ila unakufa kufaje? Na unakwenda wapi? Lazima ujiandae bwana. Kufa kupo. Alafu sisi watakatifu tukifa tunaenda paradiso. Mangojeo ya watakatifu. Basi kama Mungu atanipa neema nitashuhudia kidogo tu ujue kwamba hapa sio pako hapa. Hapa sio pako hapa. Hata kama unafanya vitu na wekeza, unafanya in balance. Fanya kwa uwiano. Wekeza kwa Mungu, wekeza kwako. Ndio tunavyofanya sasa hivi. Unanielewa? Wekeza kwa Mungu, wekeza kwako. Kilichotokea wakati ndio nimezinduka, nasikia kama upepo unatoka mbali wa mvua. Umewahi kusikia mvua ya upepo? Mchana saa 9, saa 10 hiyo ukaijaza ile nyumba hewa, naiona kabisa ile hewa baridi kabisa inakuja ikagusa hapa, afu ile hewa ikawa inaingia huko, inaingia hivi, nikaanza kutetemeka, naanza kutetemeka. Sikiliza, naanza kutetemeka. Sasa nazuia, ulimi umekamatwa, yaani niko hivi na shake, alafu lugha huko imetokea mdomoni, nazuia hivi, nasikia sauti, ni mimi Yesu wa Nazareti. Huyo ni Roho Mtakatifu George, usimzuie. Sasa wengi wanafikiria ni mapepo kwa sababu hawaelewi. Mimi nilijazwa bila kuwekewa mikono, na atakujaza leo bila kuwekewa mikono. Kama utaruhusu leo, utajazwa leo, na matatizo yako yote yatatoka hapo. Nasikia sauti inaniambia ni mimi Yesu, nimemtuma Roho Mtakatifu, mwache aombe. Nasikia sauti.
Kunena kwa lugha ni lugha ya Yesu mwenyewe. Wewe unayekataa unazuia kuongea na Yesu vizuri. Nikaanza kusema sasa nje huko kulikuwa na watu ambao hawajui vitu hivi. Wengine wanasema mambo ya walokole haya. Wengine wanasema amepagawa majini. Sasa mimi kuitwa majini, lakini najifahamu, sio ninaponena sijifahamu, nimepunguka, najielewa na nena, ila lugha sijui ni ya mafumbo. Sasa shida ipo hapo. Jamani, kuna kuomba kwa roho na kuna kuomba kwa akili. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 nitafafanua huko mbele siku zijazo. Na hapa ndio penye shida, kwa sababu roho anapokuja ni lugha yake Mungu. Tunakataa kunena kwa lugha. Hii ni lugha ya vita, ni lugha ya mapambano. Karabosi kana makata rika na masaka. Sikiliza, watu wamezuia kunena kwa lugha. Leo amka, leo rudisha hizo lugha, unene kwa lugha. Hiyo ni lugha ya Mungu mwenyewe na watoto wake. Shetani hasikii, shetani hajui. Hiyo ni lugha ya vita. Umepoteza hiyo nguvu. Jioni ya leo rudisha. Rikapakatarabaria. Naona kuna vifua vimefunga, vitafunguka leo. Watu walikuwa wananena kwa lugha masaa mawili matatu wamepoteza. Nataka urudishe leo. Nataka urudishe leo. Kama ulikuwa hujanena leo utanena leo. Nataka hata masaa matatu utakaa hapa. Hatutakwambia ukae. Roho atakukalisha mwenyewe. Rika na masaka. Kuna mtu anaona uchungu anasema, Mungu mbona imekuwa hivi mimi? Usijihurumie, Mungu ameleta jibu lako. Sema sikuwa hivi mimi. Ni kweli umezimwa. Huwezi kuomba kama vile ulivyokuwa unaomba. Ndugu zangu, niliomba zaidi ya masaa matatu. Niko pale nanena kwa lugha. Watu wanashangaa nje, ni nini hiki? Sauti inanijia, ni mimi Yesu, nitarudi. Waambie watu watubu. Nasikia sauti nanena kwa lugha, napewa nafasiri. Baada ya pale, rikaraba shekerebo rikaraba. Kuna mmoja unaumia sana, unasema nimepoteza kitu cha thamani. Shida ni hii, ulipokuwa na Mungu anakusemesha unampinga, anakuambia fanya hivi unakataa. Vipawa vimeondoka, ulikuwa na macho yamepotea, ulikuwa na unasikia kumepotea. Lakini hii semina inakurudisha kwenye viwango vile vya mwanzo. Kama utaamua kutengeneza na Mungu, kumwambia Mungu nimekosea. Na nitakuonyesha Samsoni alijua amekosea, lakini alisamehewa na alirudishiwa nguvu maradufu. Dawa ya kurudishiwa nguvu ni toba. Kutambua kwamba umekosea, umepoteza kitu, mwambie Mungu leo nataka unirudishie. Usikae na uzoefu, hatukage na uzoefu wa miaka 70, 73. Tunamlilia Mungu kwa toba. Tujijue kwamba tumeanguka kiroho, hatuwezi tena. Sasa tunarudi kwa Yesu, tunamwambia tunataka tuombe masaa mawili matatu. Mungu anataka magiant, majitu yatakaopindua dunia. Baada ya pale nilivyomaliza nikajikuta imepoa. Yaani ukijazwa roho, yeye mwenyewe atakwambia stop, basi. Na ndio tunachokitaka. Nikawa nashangaa shangaa, watu wakaja kuniuliza, George una nini? Una nini? Watu watakushangaa ukijazwa roho, wengine wanaweza kufikiria ni mapepo, sio mapepo. Na hapa ndio tumemzimisha roho. Nikatulia hivi nikasikia sauti inaniambia, leo nitakuonyesha mambo makubwa uliokuwa hujawahi kuyaona, hata waliokuwa nakutesa. Ukijaa roho unakuwa unapewa darubini, satellite unakuwa nayo, unakuwa na macho, na ndio uhai wa kiroho, unasikia. Na kwa nini nakazania hapa? Kwa sababu Yesu atatoka kutoka mbinguni, atakuwa angani, sio katika mwili, katika roho. Sasa usiposikia ni shida hiyo. Usiposikia parapanda ikipigwa na mwaliko wa malaika mkuu hutasikia kama huna connection na Roho Mtakatifu. Unanielewa? Na izungumze hiyo hasara ya kanisa. Na ndio maana kazania pa roho ili usikie. Na ukisikia utafanya vitu. Hutalazimishwa kutoa. Ukisikia hutaambiwa sijui hii nini. Wewe mwenyewe unasikia, si tunasikia. Ukisikia sauti wewe mwenyewe hutaambiwa fanya hivi, sijui unafanya hivi hapa kanisa, utafanya mwenyewe.
Baada ya pale usiku ule nimelala saa 4, si walizoea kunipiga miaka 3 wamenipiga. Sasa wakajua George ni yule. Yaani ukijazwa roho wewe ni mtu wa tofauti. Ndio maana nimesema hivi, usipojazwa roho wewe ni mtu wa kawaida. Unaweza ukaingiliwa ukachezewa. Sasa sio mtu wa kuchezewa wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mfalme. Unanielewa? Sisi sio wa kuchezewa na wachawi na mapepo. Saa 5 hivi nimelala, nasikia sauti, George Musa, amka. Utaisikia sauti. Kwa sababu uchanga Mungu alikuwa anazungumza waziwazi kabisa. Nikauliza wewe ni nani? Maana nilikuwa nauliza. Yaani Mungu alinipa ufahamu wa kuhoji. Maana sio kila sauti ni ya Mungu. Ananiambia mimi Yesu Kristo wa Nazareti, niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea. Amka, wamekuja wachawi. Mimi nikaamka. Sasa nilishazoea sala za kwenda, nikapiga magoti. Nikaanza kusali. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Si nilishazoea zile sala. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Inaniambia sala ya kukariri haifukuzi pepo. Sisi waandishi tunaandikaga vitabu vingi, tunasoma sala fulani, sala fulani. Najua wapo wahubiri wenzangu, hata mimi mwandishi wa vitabu, kwamba ukipata matatizo soma sala hii au soma sala hiyo haifukuzagi mchawi wala pepo. Nikasema sasa niombeje? Ikaanza kunifundisha sasa, sema baba, baba, baba. Ai, niliposema tu ulimi umekamatwa, nikaanza kunena kwa lugha. Nimenena kwa lugha nusu saa pale. Nikafunguliwa macho ndani, niko napelekwa nje, napelekwa. Yaani roho huwa anafunguaga macho. Naona watu 20 michawi. Anasema, "Hey, sasa wale watu wanazungumza, Yesu akasababisha niwasikie. Ana nini huyu kijana leo? Huyu kijana ana nini? Mbona hatuwezi, kuna moto hapa. Mbona hatuwezi? Ana moto huyu." Kumbe watu wa Mungu wanatembea na moto wakijaa Roho Mtakatifu. Usiogope wachawi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Ukiokoka, ukijazwa Roho, ile nguvu za Roho Mtakatifu zinakulinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata tupate wokovu. Korabashaka. Nikasema sasa nifanyeje hawa? Unajua una mamlaka. Biblia inasema mtakayefunga duniani atakuwa amefungwa mbinguni. Mathayo 18:18 hadi 19. Mathayo 18:18 hadi 19. Yaani ukitamka kwa sema kwa jina la Yesu katika roho kinafanyika. Na kuua unaua, lakini sasa hatujapewa kuua. Sisi imani sio ya kuua watu. Imani ya kurehemu. Ila kuwachapa viboko lazima tuwachape. Yaani kuwachapa wachawi, kuwachapa viboko lazima tuwachape. Nikasema usiwaue. Ukitamka kitu kinakuwa. Nikasema nifanyie? Nikasema Baba, sasa naalika viboko, tuma malaika wako apige viboko. Nataka nikwambie, naona hivi viboko kama vya chuma vinatembea wa wa, hey, jamani tunapigwa. Watu hawaoni, lakini malaika walitumwa pale kuchapa viboko. Piga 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 piga. Mtu wa Mungu una mamlaka ya kutamka jambo likawa, lakini katika Roho Mtakatifu wakakimbia. Niishie hapa, nina shuhuda nyingi, tutaelewana tu. Sasa Samsoni alifanyeje? Kwanza matokeo ya Samsoni tunaona mstari wa 20 hadi 21. Baada ya kutolewa zile nguvu, alipolazwa, anasema kwanza alipokatwa nywele, ina maana nguvu za Mungu zimetoka. Wafilisti wakaja wakamkamata. Kwa hiyo ukiondokewa nguvu za Mungu katika ulimwengu wa roho unakamatwa. Huwezi kufurukuta. Kwenye maombi ufurukuti, kwenye kutoa ufurukuti, kwenye huku ufurukuti. Yaani kwenye ulimwengu wa roho ukiondokewa nguvu za Mungu, ndio maana unajikuta mzito kwenye ibada, kujikongoja, kuja kanisani, yaani unajilazimisha tu nisionekane, jamani, mimi wa muda mrefu nisipoonekana. Kumekamatwa. Sasa leo tunataka tufungue hiyo kitu. Alafu kishakamatwa wanachokifanya nini? Wanakufunga katika ulimwengu wa roho. Walimfunga Samsoni.
Wakisha kufunga kwenye maeneo yote, kiroho mpaka kimwili, wanafungaga hao watu. Wafunga uchumi, funga biashara, funga maombi, funga kutoa, funga nini, funga kila kitu. Sasa lazima ugundue. Baada hapo wanatoboa macho ya kiroho. Hayo naona, lakini mbingu naiona kama hadithi. Unasema hao watu wanadanganyana, tunafarijiana. Mbingu ipo mpendwa. Yesu anarudi tena. Unaona kama hata tunapohubiri wahubiri anasema hao wanataka hela. Hakuna. Ukweli uko pale pale. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Usiumie. Unaposikia kama moto unapenya, ujue ni Mungu anasema na wewe. Samsoni alipo sasa cha tano, ukifungwa tayari unapelekwa Gaza, kupelekwa Gaza kusagishwa kwenye gereza, fungwa kwenye gereza, sagishwa ngano, mateso. Sisi sio watu wa mateso tangu Januari mpaka Desemba. Si kweli. Sio watu wa kilio kuanzia Januari mpaka Desemba. Sisi ni wana wa Mungu. Karaboseke. Lazima tuelewe haki zetu, tuzinyang'anye na nguvu za Roho Mtakatifu. Jioni ya leo nataka utambue hili. Una kipindi cha kurudisha nguvu ya Mungu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio mwenye hatima. Nitaeleza siku zingine, lakini nataka angalau dakika hizi chache, angalau hata kama ni dakika 20, tuingie kwenye maombi. Sasa utaniuliza, mchungaji, nifanyeje? Nimekuambia toba. Toba. Toba ni kujisahisha, ni kugeuka. Biblia inasema katika waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3, na kila mwenye matumaini katika yeye hujitakasa kama alivyo yeye mtakatifu. Sisi tuna matumaini ya kukutana na nguvu ya Mungu. Lazima tujitakase. Na utakaso ni tendo lililotendeka, lilitendeka kwa damu ya Yesu, lakini ni tendo linaloendelea. Jamani, mnanielewa? Lilitendeka, lakini jambo linaloendelea. Na tunatakaswa na vitu vitatu. Damu ya Yesu inatutakasa. Neno la Mungu kama hivi linakutakasa. Na Roho Mtakatifu anatakasa. Vitu vitatu. Jamani, mnanielewa? Damu ya Yesu imefanya kazi yake. Neno la Mungu linatakasa, lakini anayehitimisha sasa hii kazi ya kutakasa ni Roho Mtakatifu. Yeye ni moto lao. Jioni ya leo amua kuchukua hatua. Kumwambia Mungu, sitaki ule uzamani. Nataka Mungu nibadilishe. Ondoa kila kitu ambacho kinanifanya niwe mzito kwenye mambo ya Mungu. Sio wewe unataka. Ni Wafilisti tu wamekamata maeneo fulani. Korabasi. Lazima leo Wafilisti wakuachilie. Lazima leo nywele ziote tena. Leo lazima nguvu zirudi tena. Samsoni akazingatia moyoni mwake. Ukisoma Waamuzi 16:28 anasema aliinua macho juu. Ile ni alama ya toba. Mungu, ni toba hiyo. Nikumbuke Bwana. Nipatie nguvu nijilipize kisasi juu ya hao Wafilisti wasiotahiriwa. Unaweza leo kutubu na kumwambia Mungu, leo nirudishie nguvu. Ni wewe unaamua. Leo una nafasi. Mimi ninachotaka kuomba leo ni nguvu ya Mungu tu. Nataka nikuombee nguvu ya Mungu. Wewe kubali chochote kitakachotokea. Kama utarushwa, utagaagaa, jiachie. Mwachie Roho Mtakatifu, alafu achie ulimi wako nene kwa lugha. Wewe achia, mimi sina kufundisha usemeji, no. Nguvu ya Mungu ikishuka basi. Watu wa praise kama watakuwepo hapa waje. Wakati unajiandaa, nataka watu hawa. Wa kwanza kabisa, wewe ambao umesikia sauti ya Mungu inasema ni wewe, unahitaji kuanza kurudishiwa hii nguvu. Wiki hii iwe ya kuweza kuomba hata saa moja, mawili, matatu. Karabashaka. Lakini nasikia ndani ya moyo wangu, kwa sababu ya mambo ambayo unayapitia, umekuwa na uchungu, lazima usamehe. Ndani ya moyo wangu nasikia kuna watu ambao wana uchungu. Sasa Mungu hakai mahali ambapo pana uchungu na ghadhabu. Lazima uachilie, usamehe. Mungu hashuki hapo. Kama ulikwazwa, uliumiza, samehe.
Ili sala zetu na maombi yetu tunapoenda kuomba, Mungu afanye kitu cha tofauti. Korabaseke. Samehe. Samehe. Samehe tu. Kuna watu wameweka vitu ndani ya mioyo yao. Samehe. Yesu ananiambia samehe. Hata kama umeumizwa inaumiza. Kumbuka ile udhia, mateso mara 100. Inasema mtapokea mara 100. Sasa udhia huo, mateso endelevu mara 100 pia. Samehe, samehe. Nasikia huyo mtu. Samehe tu. Samehe tu. Kama unaweza kusimama juu, huna sababu yoyote, unaweza ukasimama. Oh, rabashekerebo. Samehe. Nasikia samehe. Samehe tu hata kama umeudhiwa. Samehe. Kabla sijaita watu, samehe. Unajijua we mwenyewe. Usiwe na misimamo, unazuia baraka za Mungu. Unazuia uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie, ukijazwa leo upya utabadilika. Kabla hawajaimba, weka mkono kifuani pako kwanza. Roho Mtakatifu umesema na watu hao. Ninataka Bwana ukajidhihirishe wakifungua mioyo yao kwamba wewe ni Mungu unawapenda na unawajali. Rudisha vile vitu vilivyopotea tangu mwanzo. Kuna watu hapa walikuwa naomba masaa mawili matatu wakiwa wamepoteza. Walikuwa na kesha wamepoteza. Walikuwa wanafunga wamepoteza. Oh, Roho Mtakatifu wahurumie. Hata wale waliopata majeraha rohoni. Huwezi kushuka kukiwa na majeraha. Naomba gusa mioyo yao. Oh, rabasheke rika rabakata. Sasa wewe unayejijua kwamba umepungukiwa nguvu, hauko kama vile ulivyokuwa, wewe mwenyewe unajijua, sogea mbele. Unataka urudi kwenye vile viwango vya mwanzo vya maombi. Ramashekere. Wewe mwenyewe unajijua. Ukisimama itakuwa ni bora kama husumbuliwi chochote. Unajijua kwamba haukuwa vile. Nataka leo urudie kabla tujaimba, alafu nitataka uone sikia kurudi kwenye vile viwango. Wewe unayeguswa ndani ya roho yako, yaani nataka hapo ubadilike kabisa, uweze kuomba, uweze kuwa na macho ya kiroho, uweze kusikia sauti. Sasa vitu hivi unaweza ukawa, wachungaji, nitaomba huku tutasaidiana kwa ajili ya maombezi. Wachungaji, kama kuna wazee wanafanya huduma, sikiliza, leo hii kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Hiyo shida inaenda kuondoka. Wewe fungua moyo tu, usiogope. Kama una tikiso na chochote kile, watakusaidia. Wewe jiachie, fungua tu moyo wako, fungua moyo wako. Kuna nguvu ya Mungu iko hapa. Nyanyua mikono juu. Kama mtu atatikiswa, atadondoka, wewe mwache tu hapa, atashughulikiwa na Roho Mtakatifu. Iko nguvu inatembea. Kama atadondoshwa, atagaga hapo, mwache hapo hapo, atashughulikiwa na Roho. Nyanyua mikono juu. Nataka ufanye tendo la matengenezo. Inawezekana sio mwaminifu kwenye zaka na mafungu ya kumi. Inazuia bubujiko. Kama umekuwa sio mwaminifu mafungu ya kumi, tengeneza na Mungu. Unajijua mwenyewe. Iko nguvu inatembea. Naiona nguvu ya Mungu nyingi sana. Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea. Roho Mtakatifu anafanya kazi pale. Roho Mtakatifu anafanya kazi, usimzuie. Iko nguvu. Iko nguvu. Nyanyua mikono juu. Wewe jiachie tu. Iko nguvu inatikisa watu. Iko nguvu inatikisa watu. Huwezi ukamzuia Roho. Iko nguvu inatembea pale. Iko nguvu, angalie watu wa mashemasi. Iko nguvu inatembea pale. Iko nguvu inatembea pale. Iko nguvu inatembea pale. Iko nguvu inatembea. Achia watu hao. Nguvu ya Mungu imeshuka. Hey! Power! Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Ndio inatembea, waache hapo hapo chini washughulikiwe. Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea. Waachie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Endelea tu kuimba taratibu watu wa praise. Naachilia nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usiogope hiyo nguvu. Pokea!
Jaze
Pokea! Achia, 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 achia.
Roho Mtakatifu,
Power, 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 power.
niweke
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu.
karibu nawe.
Ukarabati. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Upo mkono wa Yesu hapa. Upo mkono wa Yesu. Uko mkono wa Yesu. Uko mkono wa Yesu.
Furaha ya
Uko mkono wa Yesu. Na uona mkono, na uona mkono nagusa. Hey, Yesu, Yesu atembelee.
nafsi yangu
Yesu atembelee. Yesu atembelee. Yesu atembelee. Wete rikapakataraba, yekapakataraba, rakamana masaka.
nijaze
Weka mikono sasa, weka wasaidie watu. Kama tena chini, mwache chini agaga.
Roho Mtakatifu, niweke
Na achilia nguvu, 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 nguvu. Pokea. Wacha watu wajazwe. Weka mikono wachungaji. Pokea, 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 pokea mama, pokea nguvu ya Mungu.
Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani Yesu, unijaze, nijaze
Nena kwa lugha, nena kwa lugha mama, nena kwa lugha. Usizuie, usizuie ulivyozoea. Endelea, endelea. Usizuie, usizuie. Mimi si usizuie, unazuia. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Usikaze moyo wako. Pokea, pokea nguvu ya Mungu, nguvu, nguvu. Acha unene kwa lugha, sio mapepo. Nena kwa lugha, nena kwa lugha,
Baba, uniweke
nena kwa lugha, nena kwa lugha,
karibu nawe,
nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Usikaze moyo wako mama. Mwachia roho, mwachia roho. Ulizimisha. Achia roho, mwachia roho, mwachia roho, mwachia roho, mwachia roho.
furaha wokovu, Baba, nafsi yangu.
Roho anatembea, roho anatembea. Ndio, mwachia roho. Shikilia huyo, shikilia, atadondoka. Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea.
Haleluya.
Usiogope, iko nguvu inatembea. Yeah, power. Achia unene kwa lugha. Ameshaingia, ameshaingia.
Jaze
Achia unene kwa lugha, ameshaingia, ameshaingia.
Roho Mtakatifu,
Kicheko, nena kwa lugha. Ameshaingia. Achia kunena kwa lugha. Usizuie kunena kwa lugha, usizuie kunena kwa lugha.
niweke
Ameshashuka. Acha kuomba Kiswahili, acha kuomba Kiswahili.
karibu nawe. Yesu, nirejeshe
Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Omba, usiogope hiyo nguvu.
furaha ya wokovu,
Pokea, usiogope, usiogope. Iko nguvu, watu wa Mungu.
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Ipo nguvu inatembea, ipo nguvu. Acha nena kwa lugha,
Yesu, unijaze,
nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha ya Mungu naizuia.
nijaze
Acha unene kwa lugha. Ondoa ustaarabu, ustaarabu.
Baba, uniweke, niweke
Yarabo sakaraba. Nena kwa lugha, nguvu ya Mungu imeshuka. Usiombe kwa mazoea. Nena kwa lugha. Rabo yadarabo sakaraba.
Yesu, nirejeshe
Yeah! Power.
e Baba,
Holy Ghost. Rudisha nguvu ya mwanzo.
Baba, Baba,
Rudisha, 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 rudisha.
Yesu, unijaze,
Nena kwa lugha, nena kwa lugha.
nijaze
Kiburi, ondoa kiburi.
Baba, weke
Unashindana na Roho. Roho anasema na wewe.
karibu nawe.
Power. Mwachie Roho. Usimkumbatie, mwache kama tanania tanania. Mwache tu, mdake huko. Kamata. Achia tu. Mama, hiyo furaha.
Furaha,
Naweka furaha.
e Baba,
Naweka furaha. Nena tu kwa lugha. Achia ulimi wako. Achia ulimi wako.
Baba, unijaze,
Achia ulimi. Achia, nena kwa lugha. Pokea!
jaze.
Pokea!
Yesu, uniweke karibu nawe.
Pokea! Power! Nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Naleta furaha. Furaha, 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 furaha.
Baba yangu, Baba,
Achia, mwachie. Naleta furaha.
Nguvu. Nguvu. Nguvu.
Yesu uniweke, niweke
Power. Nguvu zipo. Nguvu zipo. Acha unene kwa lugha binti. Nguvu zipo nyingi. Nguvu zipo nyingi watu wa Mungu. Usiache kupite. Iyatarabosaka. Iyeterere. Usitumie akili yako.
Baba yangu, Baba,
Mwache Roho. Yuko rahisi tu. Usikaze ufahamu wako. Mwache Roho. Acha kutumia akili. Achia ufahamu wako. Mwachie Roho. Kubali matokeo. Kubali hizo lugha.
nafsi yangu ya kutamani,
Kubali. Kubali. Kubali.
roho yangu inaona kiu
Roho. Roho.
kama yala atamanivyo maji ya mto.
Nguvu. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Achia hiyo nguvu. Hiyo nguvu.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nyanyua. Hiyo nguvu. Achia unene kwa lugha. Mwache tu chini. Mwache tu chini. Nena kwa lugha. Mweke mkono. Endelea. Nguvu. Power. Power. Holy Spirit. Rabasaka rabakata.
oh, na roho yangu
Ritarabasaka raba. Power. Acha unene kwa lugha. Parabo sakaraba.
kama yala,
Shandarabarabo. Ikapakatarabarabo. Lodabasekerebo. Nguvu ya Mungu. Ondoa ustaarabu.
oh, oh,
Na ondoa ustaarabu. Nguvu.
Baba yangu, Baba Yesu unijaze,
Power. Raba, nena kwa lugha hapa. Hapa tunaomba nusu saa. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha.
nijaze
Nena kwa lugha. Power.
Baba, uniweke,
Nena kwa lugha dada. Furaha, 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 furaha.
niweke,
Achia, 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 achia furaha. Hey, ndio furaha, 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 furaha.
Baba,
Nena tu.
nafsi yangu Yesu unijaze,
Achia furaha. Naachilia furaha. Furaha, furaha. Nena, nena kwa lugha.
nijaze
Nena kwa lugha. Nena. Furaha, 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 furaha.
Baba, uniweke
Amani, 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 amani.
karibu nawe.
Power, power, power.
Oh, oh,
Miguu yake, miguu iliyokamatwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakamata miguu, miguu iliyokamatwa.
Baba yangu
Unaponywa miguu.
Yesu unijaze,
Roho Mtakatifu akuponya.
nijaze Baba,
Ponya miguu, ponya miguu, ponya miguu, ponya miguu.
tena uniweke
Roho Mtakatifu, ponya, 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 ponya,
karibu nawe. Oh,
ponya miguu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Baba,
Ponya, ponya.
nafsi yangu
Achia tu, usiogope hiyo nguvu. Achia hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Mungu.
tena unijaze,
Achia, nena kwa lugha, nena tu kwa lugha, nena tu. Achia ulimi wako, endelea, endelea.
jaze
Hiyo furaha,
Baba, uniweke karibu nawe,
nena, endelea. Nena kwa lugha, safi.
nawe, nawe.
Nena kwa lugha. Haya, kemea hiyo, hiyo kemea hapo, hiyo kemea. Kwa jina Yesu, kamata wanaume hapo. Kwa jina Yesu, wewe ni nani? Kamata hii. Kamata wanaume. Wewe ni nani? Nimekugundua unazuia nguvu ya Mungu ndani yake.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Kemea hii pepo. Kemea hiyo pepo inazuia nguvu ya Mungu. Pepo, wanaume hebu saidia hapa. Wanaume saidia hapa. Kemea hiyo pepo ya kuzuia nguvu ya Mungu. Achia tu furaha. Achia tu, usiogope. Mungu analeta furaha.
jaze
Achia furaha.
Roho Mtakatifu,
Naleta furaha. Power.
niweke
Furaha.
karibu nawe
Achia uone, usiombe kwa mazoea. Mwachia Roho Mtakatifu alete furaha. Naleta furaha ndani yako.
Yesu, nirejeshe
Naondoa mazoea. Naondoa mazoea.
furaha ya wokovu.
Hiyo shughulikia. Kemea hiyo pepo inazuia nguvu ya Mungu. Hiyo inazuia nguvu ya Mungu.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Roho Mtakatifu. Iko nguvu, hebu kaa nyuma ya mzee. Iko nguvu mzee.
nijaze
Iko nguvu, tamka. Tamka tu.
Roho Mtakatifu,
Tamka. Kemea roho ya mauti.
niweke
Kemea roho ya mauti.
karibu nawe
Furaha ya Roho Mtakatifu.
Yesu, nirejeshe
Furaha ya Roho Mtakatifu. Furaha ya Roho Mtakatifu.
furaha ya wokovu.
Rabasekelebere. Nena kwa lugha. Achia tu hiyo lugha.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Usiogope, usiogope kinachokuja mdomoni. Endelea tu. Hiyo furaha unaiona ni Mungu. Furaha ya Roho Mtakatifu.
unijaze,
Furaha ya Roho Mtakatifu.
nijaze,
Furaha.
uniweke, niweke
Furaha.
Yesu. Oh, furaha ya wokovu Baba,
Ukame, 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 naondoa ukame. Naondoa ukame. Naondoa ukame.
oh, ya kuta, yeah, unijaze, nijaze, uniweke
Ukame nauondoa. Achia hiyo furaha. Achia hiyo furaha. Endelea.
karibu nawe
Achia tu, nene kwa lugha. Hiyo furaha. Furaha, na achilia furaha. Na achilia furaha.
Yesu.
Na achilia furaha. Haya. Furaha Roho Mtakatifu. Kicheko, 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 kicheko.
Hallelujah.
Furaha, furaha, furaha.
Baba, Baba, nafsi yangu
Nena kwa lugha. Achia. Usizuie. Naondoa hicho kitu kinachozuia moyoni mwako.
Yesu, unijaze,
Kitambaa.
nijaze,
Achia hiyo furaha. Achia furaha. Achia furaha. Achia furaha. Achia furaha.
uniweke,
Na achia furaha. Na achia furaha.
niweke
Na achia furaha. Endelea. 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 Endelea.
Yesu. Hallelujah. Baba,
Iko nguvu mama imeshuka. Endelea, iachie hiyo nguvu.
Yesu, unijaze,
Usikatae.
nijaze,
Mama usikatae. Hawa.
uniweke,
Usibishane na Roho Mtakatifu. Mama usimfanyie jeuri.
niweke
Umekuwa ukimfanyia jeuri Roho wa neema. Anasema usimfanyie jeuri. Usimbishie. T T T
furaha
T
Baba,
T.
nirejeshe,
Na usibishane naye Roho Mtakatifu, achia unene kwa lugha.
nirejeshe Baba, Baba,
Potea.
Baba,
Endelea kunena kwa lugha.
Baba,
Narudisha vitu vilivyopotea.
Baba,
Narudisha umilele.
nirejeshe,
Mazoea yote ninaondoa.
nirejeshe,
Mwachie Roho Mtakatifu. Mwachie Roho Mtakatifu. Yuko tayari.
oh, nafsi, haleluya,
Usiwaze mambo unayopitia. Usiwaze vitu unavyopitia. Yeye ndio kazi yake kubeba mizigo.
nirejeshe
Yeye kazi yake kubeba mizigo. Wewe mwachie nafasi tu. Anasema niachie nafasi.
furaha,
Kazi yake ni kubeba mizigo. Aya, furaha ya Roho Mtakatifu weka.
Baba,
Weka furaha. Weka. Mwachie nafasi. Anasema niachie.
hallelujah, hallelujah, unirejeshe,
Ndio. Ndio ameshuka kukusaidia dada. Ameshuka. Endelea. Usichoke.
nirejeshe,
Nena kwa lugha. Furaha. Leta furaha. Endelea.
nirejeshe
Usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Jiachie tu, mwachie Roho Mtakatifu.
kwa furaha Baba,
Nena kwa lugha, usiombe. Narudisha vipawa vyote.
nijaze
Narudisha vipawa vilivyoibiwa.
Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe
Hiyo nguvu imeshashuka. Wewe nguvu imeshashuka. Wewe jiachie tu, usiogope.
Yesu, nirejeshe
Usiogope. Usione unatikiswa. Endelea tu. Iko nguvu hiyo imeshashuka.
furaha ya wokovu
Furaha ya Roho Mtakatifu. Endelea.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Endelea. Hiyo nguvu nyingi imeshuka. Imeshuka nguvu nyingi kwa ajili yako.
nijaze
Endelea kuomba masaa 2, kuomba masaa 3.
Roho Mtakatifu,
Endelea.
niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe
Kuna
furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani, unijaze, nijaze, uniweke karibu nawe, oh, nirejeshe furaha ya wokovu.
tuliyemwombea hapa yuko yule tuliyemwombea aje kidogo. Endelea. Endelea.
Eh, Baba,
Rabo sakara. Nguvu ya Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Naachilia kusikia sauti ya Mungu. Nafungua masikio ya ndani yako.
yeah, nijaze,
Nafungua masikio ya ndani leo. Nafungua macho ya kiroho kuona kama Mungu anavyoona, kusikia kama Mungu anavyotaka.
hallelujah, yeah,
Usikie sauti ya Mungu. Usikie sauti ya Mungu.
hallelujah.
Uone kama Mungu anavyotaka. Endelea kama unasikia kuomba. Wewe hata kama utaomba masaa 2 omba.
Ya wokovu,
Kama unasikia kuomba masaa 2 omba. Roho Mtakatifu sio mchoyo.
hallelujah.
Roho Mtakatifu sio mchoyo. Ukifungua moyo wako anashuka.
Unijaze
Ngoja nije.
Bwana, uniweke, uniweke,
Wewe pepo. Wewe pepo.
yeah,
Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo na agano ya mizimu navunja.
Nafsi yangu yakutamani Yesu, unijaze
Kamata, funga hapo. Maagano yote, maagano tumboni, tumboni, maagano yote haya, haya maagano navunja maagano.
leo tena Bwana, uniweke
Joka, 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 joka.
karibu na Yesu, nirejeshe furaha Baba, Baba yangu nakutama, nirejeshe, nirejeshe,
Endelea. Huyu wewe unasikia kuendelea kuomba masaa matatu mawili, endelea.
yeah.
Unasikia kuendelea kuomba hata ibada kama itaahirishwa, wewe endelea kuomba mpaka Roho atakaposema basi. Kama unasikia kuomba endelea. Karibu mchungaji Yona. Karibu mama.
Nirejeshe